Nimeshazoea kila kitu kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii, mi si pay attention. Naona ndo utafutaji wao wa kula, kwa hiyo sijali sana, kwa sababu naona ni vitu ambavyo haviko serious.
Okay.
Yeah.
Na kuna namna fulani urafiki wenu ndio ulizidi zaidi na Harmonize.
Yani ulizidi zaidi ya pale, kwa sababu unajua Harmonize aliamua kulivaa lile jambo kama lake, na mpaka nikaa namkataza, namwambia ah, no, waache yeah, wache waongee.
Kama lake. Wache waongee.
Akaniambia no, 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 alikasirika sana. Kwa hiyo yeah,
Lakini mara ya kwanza ilikuwa inakuumiza.
wala
Kabla ya kuzoea
Kaanza kutukanwa leo huyu. Kaanza kutukanwa leo. Huyu alitukana na wasanii wenu wakubwa, walimtukana kina Mwambino. So alikuwa anaongea wakati ndugu yao nao wakawa wanaongea, wao ametufedhesha, amewafedhesha nini? Sasa kaanza kutukana leo. Huyu ni nguli, nyinyi tukaneni, mambo yake yanaenda.
Okay.
Anaishi kwake, huyu haishi kwenye nyumba ya kupewa huyu.
Okay.
Yaani mwanaume anapewa nyumba na kuonga nyumba, huyu kaja kwake.
Amejenga mwenyewe. DC, nakumbuka last time Malaika alisema atamtambulisha mpenzi wake na wewe ulikuwa naye pembeni
Wewe vipi? Yupo anaye Mwarabu.
No,
Nataka nimuulize.
Mwarabu anaye.
anamjua, wewe unamjua,
Sawa, nataka nimuulize.
Namjua vizuri.
anamjua.
Hataki mitandao.
Okay, ndio maana nataka nimuulize Malaika, zile story zako na Harmonize hazikuwa shida kwa mpenzi wako?
Hmm?
Hazikuwa shida kwa mpenzi wako story za Harmonize?
No, hazikuwa shida kwa sababu mpenzi wangu yuko na mimi all the time. Hata siku ambayo mi nilikuwa nafanya kazi na Harmonize katika vile viwanja vya tennis nilikuwa na mpenzi wangu, kwa hiyo yes, alikuwepo.
Alikuwepo pale pale. So hamna mahusiano yoyote.
Hamna kabisa mahusiano yoyote, hata kubebwa vile ilikuwa ni masiara tu.
Oh yeah. Ila kukubeba ile ilishtua wengi.
Ile ndio bunifu kazi.
Half kilos.
Ilikuwa ni idea yako mwenyewe?
No, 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 no. Yeye ni mwenyewe aliniambia, ah, mimi naweza kubeba.
Harmonize mwenyewe.
Nikamwambia no, mimi na kilo nyingo.
Ulikuwa comfortable?
Na nikamwambia na kilo
Ulikuwa comfortable kukubeba?
Kalibeba kilo 110 ili.
nyingi.
120, 110.
Una kilo ngapi kwani?
120.
120.
120?
Kidume kaubeba huo.
Ah, ah, umeanza tena.
Harmonize anapitia mambo mengi. Harmonize anapitia mambo mengi
By the way pia Malaika Cute, una ukaribu sana ma influencers wengi sana, lakini tunaona kwa comfortable kuwa na Mwijaku, sijajua ni kwa nini.
sana. Sina akili.
Okay?
Sina akili.
Okay. Naomba tusikie kwako Malaika, kwa nini Mwijaku sana ndo unakuwa uko free kuliko wengine?
Mwijaku comedy zaidi ya Wilson.
Eh?
Asema hivi sio unafanya hivi.
Ni ndugu nyinyi. Eh?
Sisi wazungu mimi tuna kwani kuna shida gani?
Ndio unataka kumkisi Malaika?
Mwijaku ana Mwarabu.
Hana shida. Mwarabu shemeji yangu ananijua.
Umeona makeup zilivyobaki usoni?
Eh?
Ananijua. Mwarabu ananijua.
Si ndio? Sasa
Mungu amekupa maisha. Una rangi, una tako, una nywele, una maisha mazuri, unasafiri nchi unaotaka, unataka nini? Na huyu niwaambieni tu, katika watu ambao wanasupport maendeleo ya nchi, huyu hapa anasupport.
Kivipi ya Mwijaku?
Anasupport serikali ya awamu ya 6. Tupisheni aingie ndani.
Malaika, chochote cha mwisho.
Malaika, swali langu tu moja la mwisho.
Baadaye.
Malaika, swali langu moja.
Baadaye jamani.
Pole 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 pole.
Baadaye pole pole.
Sorry.
Usijali, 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 usijali.
Afu mtoto nimeshamhitaji sana.